Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ahibati fillah, tukiwa tunaendelea na darasa ama na kozi yetu ya nguzo ya tatu katika nguzo za dini, nayo ni nguzo ya al-ihsan ama at-tazkiya ama as-suluk, kwa jina lolote utakalolipatia, maana ya kutakasa na kusafisha moyo kuenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa ni wasafi, tukiwa tumezawidiwa na amali za kheri nyingi ambazo kwamba zimehifadhika kutokamana na kubatilishwa na sifa mbaya za moyo zinazoangamiza amali. Tumezungumza kuhusu ihsan, maana yake, tauba, sharti zake na namna ya kutubu. Tukazungumza kuhusu maadui wanne na namna ya kuwashinda, na viungo vya mwanadamu na namna ya kuzihifadhi, na adabu mbalimbali za elimu. Leo tukiwa tunaendelea, jana tumepata msiba wa shekhe wetu Sharif mwenye karama, Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu. Ni mmoja katika wanazuoni wakubwa ambao kwamba tukizungumza adabu za elimu na adabu za mwanafunzi, yeye ni alama peke yake, ama yeye ni mlango wa kivyake katika adabu na heshima na unyenyekevu wa hali ya juu. Alikuwa ni mwanachuoni mkubwa wa upande wa fiqhi. Tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu na asitujalie bila wanazuoni, asitukalishe katika mji usiokuwa na wanazuoni. Tukiendelea katika maudhui yetu ya leo ni adabu likhtiyar fi almukhalatati wal muashara, adabu ya kuchagua katika kutangamana na watu na kuingiliana na watu. Je, mtu aingiliane na watu ama akae kando, asiwe ni mtu wa wingi kuingiliana na watu? Alhabib asema katika adabu za mwanafunzi wa kiume au wa kike, min adabi talibi wa taliba wa kulli muslimin, na kila muislamu, yarju dar al-akhirah, anayetaraji kupata nyumba ya akhira, yani kupata pepo siku ya akhira, alla yashtaghila, asijishughulishe bimukhalatati nasi, kwa kuingiliana na watu, wa muasharatihim, na kutangamana nao, waljulusi fi majalisihim, na kukaa katika vikao vyao, wa andiyatihim, zile social club zao, talaban minhu, kwa kutaka yeye. Asifanye yote hayo kwa kutaka yeye, wa hirsan ala dhalika, kwa napupa na jambo hilo, yani asiwe yeye ndo ana hamu ya kufanya mambo hayo, ana hamu ya kukaa barazani, ana hamu ya kuingiliana na watu. La, inama atakikana akilazimika, kukiwa na haja, kukiwa na maslaha, kukiwa na manfaa, ndio afanye, lakini isiwe hawa yake kila saa yeye ataka kupoteza muda wake kuingiliana na watu na kutangamana na watu, kwa sababu ile heshima na zile adab zinapotea katika kuwingi kwa kuingiliana na watu. Asema Alhabib, wa idha mabtuliya bi shay'in min dhalika, akipatwa mtihani na mambo kama hayo, na akiwa amelazimika kuingiliana na watu, ala ghairi talabin wala hirsin alayhi, bila kutaka wala kuwa na pupa, wa khasatan, na haswa fi man taqa'u ma'ahum almuashara, kwa wale ambao kwamba watu ambao lazima utangamane nao, lazima uingiliane nao, sawa ni nyumbani, ni kwa mtaa, ni msikitini, ni madrasa, sokoni, ni watu ambao kwamba huna budi lazima, na mwanadamu hawezi kuishi peke yake, kila mwanadamu huhitaji mwenzake. Yule mshairi asema, annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu, watu ni kwa watu, sawa mjini, sawa ni kijijini, sawa kwa mji au ni ushago, vyovyote vile lazima utahitaji kuingiliana na watu, lazima utamhitaji mtu. Baadhi kwa baadhi yao wote wanahudumikiana, tajiri anamhudumikia maskini, maskini anamhudumikia tajiri, maskini amhudumikia tajiri katika kazi zake, na kadhalika yule tajiri amhudumikia maskini katika kumlipa mshahara. Na haya ni masala daima tupenda kuyaeleza, kwa sababu watu wanaona kwamba maskini ndo anamhitaji tajiri peke yake. La, yule tajiri bila maskini mambo yake hamwendei.
Bali ule tajiri ndo hapati usingizi kwa ajili yako wewe ambaye maskini wafanya kazi kwake, kwa sababu ajua asipopata namna ya kukulipa wewe mshahara, basi ana swali la kujibu, ana shida, hapati usingizi kwa sababu ya kukutafutia wewe mshahara. Lakini wewe kazi, biashara iende isiende, wewe haikuhusu, wewe ungoja mshahara wako. Kwa hivyo kila mmoja amhitaji mwenzake. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema liyattakhidha ba'dhuhum ba'dan sukhriya au sikhriya, ambapo yani baadhi yao wachukue kwa baadhi yao kwamba wanahitajiana, wanategemeana, wanasahilishiana mambo. Huyu amhudumikia huyu na huyu amhudumikia huyu. Anasema ikiwa hamna budi lazima kutangamana, basi fayajibu liltizamu, lazima alazimike na adabu za kutangamana na watu na kuamiliana na watu na vidhibiti vyake. Vipi utajidhibiti katika kuamiliana na watu? Adabu gani utatumia katika kutangamana na watu? Je, utakwenda tu ukiholela holela? Je, utaingiliana na watu kwa namna utakavyoela? Kuna adabu, kuna vidhibiti ambazo kwamba ili ukae na watu usalimike na shari lao, upate manufaa yao, ni adabu kama hizi. Ukitabikisha utaweza kufanikiwa katika kutangamana na watu. Alhabib ametaja adabu 18. Adabu 18. Kwanza, alla yastasghira ahadan au yahzaa bihi, asimdegrade mtu wala asimdharau, asimfanya mtu ni duni wala asidharau mtu. Daiman alkhalq, waangalia angalia viumbe vya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni viumbe wameumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimdharau yeye umemdharau Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimdegrade yeye umemdegrade Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo amewaumba vile na yeye anajua hikma ya kuwaumba vile, ambaye kwamba ni dhaifu, ambaye kwamba ana upungufu fulani. Kila mmoja ameumbwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakujiumba yeye, na lao angetaka kujiumba angejiumba atakavyo yeye, lakini la, Mola ndo amemuumba. Kwa hivyo hahukumiwi mtu kwa kitu ambacho kwamba hana khiari nacho. Mtu huhukumiwa kwa kitu ambacho kwamba ana khiari nacho. Huwezi kumhukumu mtu kwa kuwa ametoka kwenye kabila fulani, hakutagua yeye, hakupeleka form kwamba mimi nataka niwe katika kabila fulani. La, ni Mola amempangia. Mimi na wewe hatufai kumdharau, tufaa tumheshimu wote. Alkhalqu iyalullah, katika athari yasemekana kwamba viumbe ni watoto wa Mungu. Haina watoto wa Mungu haina maana kwamba Mola ana watoto, lakini ni viumbe vyake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa utawadharau wao, uko utakuwa umemdharau naye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pili, alla yanzura ila majalisihim, asiangalie kuangalia kutizama vikao vyao na sehemu zao, andiyatihim, na zile social club zao, biaini ta'dhim, kwa jicho la kuadhimisha, kwa jicho la kufanya ni jambo kubwa. Usiangalie kwa ile impression kwamba this is a great thing, la, illa idha kanat, isipokuwa kwamba ikiwa zile vikao ni vikao vya elimu, vikao vya kusuluhisha baina ya watu, vikao au any beneficial activity, yani activity yoyote ambayo kwamba ni yenye kufaidisha, sawa ni kikao, kama ni mazoezi, kama ni vikao ni vya warsha fulani vya kunufaisha jamii, kikao chenye faida, any beneficial activity. Kwa hivyo ikiwa ni vikao kama hivyo ndio unaziangalia kwa heshima, lakini kwa kuzitukuza. Lakini ikiwa ni vikao vya kawaida vya kukaa barazani, nisikuingie kwenye moyo wako kwamba hivi ndio vikao, la tuadhim, usivitukuze. Alla yusharikahum, asishirikiane na wao. Sharti ya tatu ama kidhibiti cha tatu, alla yusharikahum, asiwashariki katika upuzi wao na mzaha wao unaopita mpaka. Laghwihim wa mizahihim almufrit, yani usiwe ni mwenye kushiriki katika mizaha ya kupita mipaka. Kuna mizaha ya ukweli yaliyodhibitika kwa wakati baada ya wakati, naam, waruhusiwa kushiriki, lakini kila saa kila saa tujoke, kila saa tujoke, kila saa, yani kikao kunkaliwa masaa mawili matatu watu kuteka tu viteko vasikilika mbali, la, usishiriki. Kuwa ni mtu mundhabit, ruhusiwa kucheka na mzaha, lakini kwa zidhibiti, isiwe ni kuvuka mpaka. Nne, alla yuqabilahum, asiwakabili bil adawati in aduhu au nabadhuhu, asiwakabili kwa uadui ikiwa wao watamfanyia uadui. Yani umekwenda watu mtaani wamekufanyia wewe ni adui wao, Wamekupiga vita, usiwapige vita, usiwe ni adui na wao, usiwaoneshe uadui, usiwaoneshe aina yoyote ya kuwapiga vita. Kuwa ni musalim. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, pindi wanapozungumzishwa na wale wasojua wajinga wanasema salama, wanataka amani. Hao ndio waja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaambiwa mbwege, utaambiwa wewe nzuka, utaambiwa sopsop, utaambiwa maneno yote yale hayasaidi, yote yale yaweke kando, yasikuathiri katika maisha yako. Taban usijidharau, usinini, lakini usiwe ni mwenye kureact kwa uadui kwa wenzako. Waache, tagua janibi ya usalama katika zama kama hizo. Asema alla yatma'inna, asiwe na matumaini ya heshima wanaompatia na ikramu na vile wanamtukuza. Yani asiwe ni mwenye kurilai na ile heshima anapata kutoka kwao na utukufu wanavyomtukuza mtu kama huyo, la. Hata wakikusifu, yani umekaa jamaa mtaani wakusifu, wakushukuru, wakuheshimu sana, usiwe ni mwenye kuwa utatekwa na maji kama yale ukawa na matumaini sana na vile wanavyokufanyia, la. Wala usiwaoneshe madharau, bali yashkuruhum, washukuri, waoneshe mahaba, lakini pamoja na yote uwe na tahadhari. Wayahdharuhum an yaftinuhu bisuhbatihim, uwe na tahadhari wasikufitini katika kusuhubiana nao. Maanake waweza sifiwa leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutia ndani ya nini nyavu, basi wewe huwezi tena kutoka. Sasa huwezi hutukuzwi tena wala huheshimiwi tena, utadharauliwa. Kwa sababu anayekusifu leo kwa wingi, kesho hiyo kutweza, ikiwa wewe utakwenda na yeye namna anavyotaka. Bali Mtume ametufundisha kwamba mtu akikusifu, akikwambia mashaallah na nini, kuna dua tumefunzwa kwamba sema Allahumma ij'alni khayran mimma, Allahumma ighfir li ma la ya'lamun waj'alni khayran mimma yadhunnun, Allahumma la tu'akhidhni bima yaqulun waghfir li ma la ya'lamun waj'alni khayran mimma yadhunnun. Ya Rabbi, usinitukulie mimi kwa yale wanayosema, mimi ni mpungufu na upungufu wangu, ya Rabbi usinitukulie kwa yale wanayosema. Ya pili, waghfir li ma la ya'lamun, nisamehe kwa yale ambayo kwamba hayajui na umenistiri nayo ya Rabbi. Waj'alni khayran mimma yadhunnun, na unijalie mimi bora kuliko vile wanavyonidhania wao. Adabu ya sita ni alla yaghdaba fi majlisihim, asiwe ni mwenye kukasirika katika kikao chao. Wala yatanawala ahadun minhum bisu'in au intiqad, wala asimtukane yoyote katika wao wala kumzungumzia vibaya yoyote katika wao akiwa na wao wala akiwa kando pia. Yani usiwe ni mtu mwenye kukasirika haraka katika kutangamana na watu, kwa sababu hiyo ni weakness point yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule bedui amkuja akamuuliza, ya Rasulullah, au sini nipe wasia? Akamwambia la taghdab, usikasirike. Nipe wasia, la taghdab, usikasirike. Nipe wasia. Nini maana la taghdab? Si maana yake kwamba wewe usiwe na feelings za hasira. Kila mmoja ana hasira, lakini usiwe ni mwenye kufuata hasira zako. Hasira zako zisiwe ni zenye kucontrol wewe. Na haya tumeyazungumza katika kitengo cha alhawa katika maadui wanne. Saba ni kwamba awa alla ya'idhanna ahadan minhum, asimpe mawaidha yoyote kati yao, illa idha tawassama fihi alamati arraghbati walqabul, illa akiwa akawa anahisi kwamba kwa kati ya huyo anayempatia mawaidha kwamba atakubali na atayataka yale mazungumzo yake. Yani kwa lugha nyingine, usikae katika kikao hakitaki masala ya kheri, hawataki mawaidha, watu ni wenye kukejeli, na ukawa utaanza kuwatolea mawaidha, hiyo inaondoa heshima na sharafu ya ile mawaidha unayoyatoa. Wewe unketi na watu hali si hali, ukajua kwamba hawa watu ukazungumza maneno ya kheri kwa wao, ukawaedhea maneno ya kheri, watakuwa ni wenye kukutukana na kutusi hayo maneno ya kheri. Ukiwa wewe utazungumza hivyo na wajua hali ni hiyo na natija ni hiyo, itoka wewe ndio umeitukanisha dini na umeitukanisha mawaidha. Angalia, je, huyu ana hamu kweli ya kusikiza maneno kama yale? Ndo umpatiliza. Ina maana kwamba watu wakiwa katika shari na makosa usiwakemee, usiwakataze, usiwapatie mawaidha, la, wape mawaidha, lakini ujue ni nani katika hao ambaye kwamba ako tayari kusikiza mawaidha yako. Hal tawassamta fihim, je, imekudhihirikia kwako wewe kwamba hawa watu wataka kheri?
Kama haikudhihirikia na wajua madhara utakayoyapata ni makubwa kuliko hiyo kheri unaowatakia wao, basi bora usifanye, basi bora usifanye. Asema alla yaidhanna ahada minhum, asimpe mawaidha yoyote isipokuwa yule ambaye kwamba imemdhihirikia kwake yeye alama za kukubali. Nane, alla yukallifahum samaa ra'yihi wa ma'rifata ilmihi, asiwakalifishe kusikia opinion yake na kujua elimu yake, khasatan haswa idha adhharu, wakidhihirisha istinkafahum min dhalika, kwamba hawataki jambo hilo. Yani wewe umeketi na watu, tumesema usiwe upatie mawaidha ikiwa hawahitaji, ni watu ambao kwamba yani summun bukmun umyun, bali ukiwaambia watakukejeli, itakuwa umpeleka kitu ambacho kwamba katika sehemu kwamba haistahiki, wewe ndio umeitukanisha ile elimu yako. Na hapa tunaweza kuzungumza kisa cha mmoja katika wanazuoni. Alikuwa na mwanafunzi wake. Mwanafunzi wake yule alikuwa akisoma kwake akafika daraja kubwa katika elimu. Siku mwanafunzi yule alikuwa na njaa sana, akatoka kwenda sokoni. Shekhe lake alikuwa mgonjwa, ametoka ameenda sokoni akitafuta kitu chochote cha kununua kula. Akifika anaona jamaa barabarani ataka kununua kwake tomato na vitu kadhaa. Amwambia niuzie tomato hizi, lakini kwa sasa sina chochote. Yule akamwambia kama huna chochote nitakusaidia vipi mimi, wewe utanipatia nini badala ya hizi? Akamwambia nitakufundisha, nitakupatia elimu, mimi nimesoma kiasi alhamdulillah na elimu, nitakufunza. Akaambia tukue elimu yako ende nayo, hapa haikutakani elimu, kutakana hela hapa, hakutakani mawaidha, kutakana senti. Yule kijana mwanafunzi akawa ni mwenye kuathirika, asema yani hii elimu mimi naisoma miaka 4, 5, 6, 10, sasa mwisho kwa hali yake ni hivi, hata tomato nishindwa kununulia. Akaamua sasa aanze kibarua, aachane na kusoma, aanze kitafuta kibarua. Kaanza kibarua. Siku ya kwanza shekhe hamuoni mwanafunzi wake, siku ya pili hamuoni, siku ya tatu hamuulizia, hamuoni. Alipopata habari kwamba huyu yuko kwenye kibarua, akaenda akamfuata mpaka pale, akamwambia ndo mwanangu, mimi nimekuona wewe mwanafunzi wastahiki kusoma zaidi ya kufanya kazi, tukua hii. Akampatia aina ya majiwe yenye thamani hizi kama diamonds na zinginezo, kwamba tukua hii kauze ndio uweze kujikimu katika maisha yako. Akaitukua akamwambia, lakini usimuzie yoyote atakayekuambia mwanzo, nenda kwa wale jewelries, zile duka za dhahabu, wa kwanza muulize, akikupatia thamani nenda kwa wa pili, ongeza, nitafuta yule ambaye kwamba atakupatia the highest price. Akatoka akaenda kwa wa kwanza, wa pili, wa tatu, anaona kila anapokwenda watu wanaikabili ile jiwe kwa heshima na kwamba wanaipatia price kubwa, wanaithamini, wanaiona kwamba quality yake hii ni kitu kubwa sana. Yani mwingine anamwambia duka lote hili mimi nitakupatia, nipatie hii. Mwingine, kila mmoja kwa kiwango anachokikadiria ile jiwe. Basi yule akaamua mwisho arudi nalo kwa shekhe. Shekhe akamwambia umepata bei yake? Akasema napata bei kubwa sana, kwa kwanza nilipata hivi, wa pili nilipata hivi. Akaambia sasa hii ni kama, akamwambia wewe ulipotoka kwenda kuiuza hiyo jiwe ama dhahabu kama hiyo, unkwenda wapi? Akasema nakwenda kwa duka za dhahabu. Akasema ni hii na hivi ndivyo elimu ilivyo. Wewe hili jiwe nilipokupatia la thamani, ukatafuta watu wenye kulithamini, lakini ile jiwe ungelikwenda kumpelekea yule muuzaji tomato pia asingelithamini, kwa sababu sio sehemu yake mwafaka, sipo hapo kunapostahikiwa kuwepo. Ndio pale pale ulipopeleka kwa watu wanaolithamini likawa lina thamani. Na wewe kadhalika elimu yako ukichukua ukaipeleka sehemu isothaminika, sehemu isotambulika, watu hawajui dini, watu hawatambui umuhimu wa elimu. Wewe umekaa sehemu wazungumza kuhusu ahadith na isnad zake, hii ni dhaifu, hii ni mu'dhal, hii ni hivi, kwenye muhadhara sehemu watu hawajui kusoma al-Fatiha, hutakuwa hujaithamini ile elimu, umeitweza. Wewe unaona mashallah uko wazungumza maneno ya elimu, lakini hapana, hujaipeleka sehemu yake. Kwa hivyo kitu ukitaka kujua thamani yake, wapelekee watu wake ndio wakithamini, utajua thamani ya hii jambo ni vipi. Na kadhalika mawaidha yako, angalia sehemu ambayo kwamba yatathaminika, sio sehemu watu hawajali. Kwanza haina maana tusiwapelekee kheri wako sehemu barazani, lakini hal tawassamta fihim, je, imekudhihirikia wewe kwamba hawatakubali? Umejaribu siku ya kwanza kwa kukejeli, siku ya pili kwa kukejeli, siku ya tatu lesh, umefanya jukumu lako, hidayah kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo kidhibiti cha nane, usiwafishe kusikia rai yako. Maanake kuna watu lazima rai yake isikike, lazima watu wafuatilie analojua yeye. La, si hivyo. Unkaa kwenye kikao kumezungumzwa 1 2 3, ukatoa rai yako, haikuchukuliwa kunkucha. Si lazima rai yako ichukuliwe, si maasum mimi na wewe. Tisa, an yansaha man yahtaju minhum, amnusuhu yule ambaye kwamba kati yao anahitaji nasaha, ampatie nasaha yule anayehitaji nasaha kati yao, lakini kwa upole na kwa kumvuta kando pembeni. Sio mnasihi mtu katika kikao pamoja na wenzake, la, mvute kando, mweleze kwa hikma, kwa adabu, kwa upole. 10, an yakuna bainahum hasana samaa, akiwa kati yao awe ni mtu mzuri wa kusikiza. Hasana nutqi, mzuri wa kuzungumza, maneno mazuri anatoa. Hasana samti, mzuri wa kunyamaza. Wa an yahfadha maaibahum ba'da khurujihi anhum, ahifadhi aibu zao akiwa ametoka. Yani umekaa kikao ukajua huwa na aibu fulani, huwa na aibu fulani, usiwe ni mwenye baada ukitoka pale uenda kuzitangaza, la. Wala yadhkura shay'an minha li ahad an-nas, asitaje aibu katika aibu za wale watu waliokaa na wao kwa mtu mwingine, kwa sababu si uaminifu. 11, an yahdhara mujalasata almutarasimina bililmi shar'i, atahadhari kukaa na wale wenye kuvaa vazi la elimu ya kisheria, kwamba wamevaa, wamedhihiri kwa madhari ya kwamba wao ni maduat au wao ni talabatul ilm au wao ni mashekhe, lakini kwa sifa ya alhizbiyya almaqita, kwa sifa ya parties hizi, kama sasa ni kama siasa, huyu hizbu yake ni fulani, huyu hizbu yake fulani, yani yale au alfiawiyya almutaassiba, au ile taassub, ile kujigandama na madhehebu, fa inna mujalasatahum dararun alayhi, kwa sababu kukaa na wao ni madhara tu, haimsaidii chochote. Mkaa na watu wao wamedhihirika kwa madhara ama wamejitangaza kwa madhara kwamba ni wanafunzi ama ni mashekhe, lakini ukiangalia hali yao ni taasub, wao ni rai yao tu ndio iliyoko sawa, hizbu yao ndio iliyoko sawa, hawakubali kuja katika sehemu ambapo kwamba tunaweza kupatana sote, hawakubali kutanazal na jambo lolote. La, usikae na watu kama hao, haikusaidii chochote, bali ni madhara kwanza. Pili, inakufanya wewe pia uwe na taasub na madhehebu yako. Utakaa na wao wewe pia utakuwa na taasub. Yani naona neno lake kwa lugha ya kwetu itakuwa yani ni mtu ambaye kwamba yani ana asabia. Asabia ni mtu ambaye kwamba ako pride na ile opinion ako nayo au kabila alotokeza nao, ni kama racism kwa lugha nyingine, kwa sababu wanakuwa ni racism kwa hizo kabila zao au kwa hizo madhehebu yao, hayo madhehebu yao. 12, alla yushabbika asabi'ahu, asiwe ni mtu mwenye kukaa akizifanya tashbik vidole. Tashbik ni kufanya hivi, kuzifunga, kutia vidole kati ya vidole. Wala ya'batha bilihiyatihi, asini mwenye kucheza na ndevu zake, wala khatamihi, wala pete yake. Yani wewe unketi hujatulia, mara hivi mara hivi mara hivi, hauna madhari ya watu wenye adabu, mkaa kila saa haraka haraka zako nyingi, mara uanza ku nini meno, takhlil asnanihi au idkhali asbu'ihi fi anfi, au kutia kidole kwenye pua, au kathratu busaqihi wa tanahnuhihi wa jushaihi, ya latif, au wingi wa kutema mate kwake, au ku tanahnuh. Tanahnuh ni kusema yani sio kila dakika yeye ankaa na watu, nini zake ni nyingi. Wa jushaihi, jushaa ni kuteuka, sio kuteuka kwake ni kwingi. Ukitena watu umeona hali yako sahi ni nzito, ukawa teuka sana nini, basi kaa kando, ondoka kwenye kikao, usikirihishe watu kwa lugha nyingine. 13 asema alla yukthira min at-tamatti wat-tathaub, asiwe ni mwingi wa kwenda miao na kuji stretch, kwa wewe kila saa unkaa na watu enda miao, unchoka, enda nyumbani akapumzike. 14 an yuhsina linsata, awe ni mzuri wa kusikiliza, inda kalami ghairihi, pindi mwenzake anazungumza, awe mzuri wa kutega sikio pindi mwenzake anazungumza. Wa an yasrifa sam'ahu 'anil madahiki wal hikayat al musiffati wat ta'liqat an naqdiyya 'ala al ghayr, aepushe masikizi yake kutokamana na vicheko vastizai kwa maneno ya mwingine na kumpuuza. Ni wale wengine ambao wanampuuza au wanazungumza, Usiwe ni mwenye kuwapatia masikizi yako. Taaliqat naqdiya ni zile comments za kutoa doa tu. Kazi yake ni kupinga tu. Alla yatazayana. 15, mwanzo kikao watu waongea jambo, kuna mtu yeye kazi yake ni kupinga tu, usiwe ni mwenye kumpatia attention mtu kama huyo. 15 ni alla yatazayana fi malbasihi tazayyun almar'a, asiwe ni mwenye kujipamba katika kuvaa kwake kama vile wanawake wanavyojipamba. Yani usiwe ni mtu mpambe sana, umvaa kanzu ina shout kama nini, ukipita sehemu lazima watu watakuangalia. La. Au wala yatabadhala tabadhul almuhmil, wala asiwe ni mwenye kujiachilia kwa mtu ambaye kwamba kama ni mtu mwenye kupuuza maisha yake. La, tuwe kati na kati. Wakunu yani inayotakikana ni tuwe katika watu wa wastani, usiwe ni katika ifrat wala usiwe ni katika tafrit. Usiwe ni mwenye kuvuta mpaka extreme katika kujipamba, na usiwe ni mtu, kuna watu hujipamba, wanaume hujipamba udhani mwanamke, mwanamume yeye anajipaka poda, mpaka makeup, yani utashangaa kunani shekh. Yani kwa lugha nyingine watu wakutafute wewe, wewe watafute watu. Maana kuna wanaume wao ndo fitna. Sasa mtu atajipamba, ajipodoe, masaa mawili yuko kwenye kioo kitambo atoke nyumbani. 16, alla yakshifa lahum asrarahu, asiwadhihirishie, asiwakashifie siri zake, wa khususiyati hayatihi, na privacy ya maisha yake. Yani usiwe wewe kila ukizungumza na wao usiwapatie siri zako. Mtu ni vizuri awe na vitu ambavyo kwamba ni vyake yeye mwenyewe, havitoi kwa wengine. 17, alla yanfaila, asireact fi hadithihi, katika kuzungumza kwake, idha stafazzahu ahadu minhum, pindi anapomchokoza yeye moja katika wao. Maana katika yale mazungumzo mkaa na watu, mtu atakutolea neno la kukutiriri, kutaka kukukasirisha wewe, na wewe usiwe ni mwenye rahisi mwenye kureact hapo kwa hapo. Wa an yuhsina at-takhallusa min al-majlis bihudu, ajaribu kuwa mzuri katika kujitoa kutokana na majlis kama hiyo kwa upole. Yani kwenye hiyo shida, hiyo situation atakayokuwa ndani yake, mtu amekutiriri, mtu ataka kukukasirisha, kuwa mwenye hikma. Waweza mjibu mtu kwa hikma na akapata jibu lake bila ya kudhihirisha kwamba wewe ni mtu umereact na lile swali lake. Sio yani wewe waenda kwa hawa za watu. Yani mtu ankugusia kidogo ushaanza kukasirika. La. 18 asema wala yambaghi, na haitakikani, an yaghfala, aghafilike, an duai kafarati almajlis, dua ya kafarat almajlis. Kafarat almajlis yani dua ambayo kwamba yenye kusamehe na kufuta madhambi yale ambayo kwamba yanapatikana katika kikao. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba mtu akikaa katika kikao akimaliza, kuna dua hii adhkara aseme, basi yale makosa yaliyokuwa katika kikao kama kile huwa ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuyasamehe makosa kama yale. Nayo dua yenyewe ni subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Rawahu Tirmidhi wa huwa sahih. Ni hadithi ambayo imepokewa na Imam Tirmidhi na ni sahihi. Subhanaka Allahumma, yani wamtakasa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wamshukuru. Ashhadu an la ilaha illa anta, wampokesha Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa isipokuwa yeye. Astaghfiruka, na kutaka msamaha ya Rabbi, wa atubu ilaika, na natubia kwako wewe. Hii ni dua, yani ni vizuri kama mtu kuna sehemu ya kikao huwa mapenda kumit, basi dua kama ile ipatikane kubandikwa, ndio pale mkiondoka mumwe mtaisoma. Na pia kuwe na watu wenye kukumbushana, mkiinuka mmoja asome, iwe ni mwenye kukumbusha wenzake wawe wasoma ile dua kama ile, kwa sababu ni yenye kufanya madhambi yoyote, kasoro zote zilizokuwa katika kikao kama kile zenye kusamehewa. Baadhi ya wanazuoni wanapendekeza kwamba mwisho wa kikao mtu asome suratul Asr. Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie majalisi yetu haya ni majalisi ya khairi, yote ambayo kwamba tumeyazungumza atujalie ni wenye kuweza kuimplement, atoe ndani yake kila aina ya riaa na ujbi na kibri, abariki majalisi yetu na kila aina ya ikhlas na tawfiq na qabul.
Atujalie katika wale ambao kwamba ni wenye kumpwekesha Mola Subhanahu wa Ta'ala daiman wa abada, atuepushe na kila aina za shirki, atusulihishie mambo yetu, atuepushe na kila shari. Innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, min alladhina yastami'una faya'lamun wa ya'lamuna fay'amalun wa ya'maluna fayukhlisun wa yukhlisuna fayuqbalun birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.